Sababu ya siku nyingine hii, e Bwana, tuko mbele zako kwa jina la mwanao Yesu Kristo wa Nazareti. Tumekusanyika kwa utukufu wako, e Bwana, tupate kuadhimisha na kuhimidi Mungu wetu mfalme. Oh, katika siku hii njema ambayo umeifanya, na twaita uwepo wako na nguvu zako mara hii, e Bwana. Simama nasi Mungu wetu, ukapate kusema na sisi katika mchana huu wa kukumbukwa sana, mchana ulio wa pekee mno, e Mungu. Najua unalo neno la kuzungumza nasi, e Baba. Bariki mtumwa wako Yehova anapopenda kunena neno lako takatifu. Bariki Bwana kwa jinsi ya pekee mno, na kabariki Bwana makutano hawa wote, bariki kila mmoja mmoja, e Mungu. Sema naye habari njema ya wokovu wako, sema nasi e Mungu wa pekee. Neno lako takatifu ilo tayari kutusaidia, kutuponya, kutubadilisha kwa jinsi ya pekee mno, e Bwana, ili tufanane na wewe utakavyo, e Mwokozi wetu na Bwana wetu. Ni wakati huu sasa Yehova, tunatiisha kila kazi ya adui, tunatiisha kila mamlaka ya mwovu, tunatiisha chini kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wewe ukapate kutawala, tawala kusanyiko hili, tawala maisha yetu, tawala nafsi zetu, tawala Bwana hata lile neno tunalokwenda kupokea katika mchana huu wa leo. Utukufu, sifa na heshima na inua mbele zako, nami na kwamba Mungu u tayari kusema na sisi Bwana, kupitia jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru mbele zako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi toka tulipoanza semina majuzi, na leo ndio tunaitikia kwenye ibada na baadaye tutahitimisha jioni kwenye semina ya wanandoa. Watu wamenunua tiketi tayari? Wangapi ambao wanasubiri nyundo za wenye ndoa? Punga mikono namna hii. Oho, kwa asilimia kubwa walionunua ni wageni, sio wenyeji wa kanisa. Huku wapo walionunua? Ujiandae tukutane huko home ground, tukutane pale. Leo nataka nifundishe na nitakwenda polepole kidogo. Nataka somo la leo ulipate kwa uzuri kabisa. Nataka nifundishe sifa tatu ambazo zikiwa ndani ya Mkristo atafanya hilo kanisa analoliabudu, anaoabudu hapo liwe na nguvu. Sifa tatu ambazo zikiwa ndani ya muumini zitalifanya hilo kanisa analoabudu hapo liwe na nguvu na sifa ya kuitwa kanisa. Sababu kanisa haliwezi kuitwa kanisa tu kwa sababu lina jengo. Kanisa ni wale watu wanaoabudu hapo, ni namna gani wa connection nzuri na Mungu wanayemwabudu. Amen. Unanisikia? So nataka tufundishe hayo mambo matatu, halafu tumalize, tujiandae kwa semina ya ndoa jioni. Wale waliokuja na Biblia, fungua kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango ule wa pili.
Nisome ile mistari kuanzia 43 mpaka 47. Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari kuanzia 43 mpaka 47. Mmeshafika? Na wale wanaoandika umeandika tayari? Biblia inasema kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Amen. Hili ni kanisa la kwanza. Na mara nyingi sana nikifundisha somo hili huwa wakati mwingine napenda kujua ufahamu wa watu ninaowafundisha kwa habari ya Biblia. Wale ambao ni wangapi wanasoma Biblia? Unasoma Biblia? Kuna mtu hapa amewahi kusoma kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo akamaliza Biblia? Unaweza kuwa umesoma kwa mwaka, kwa miezi, lakini umeimaliza kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo. Wangapi wamewahi kusoma akamaliza? Ni mama mmoja tu pale. Ni wewe mama peke yako? Njoo chukue 10,000 kama umewahi kusoma kweli. Amen. Ngoja nione. Ndio uzuri pia wa kuwa na mhubiri anakuwa na tuhela hela. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tujitahidi, anza tu kati. Hizi maiki zinaniogopa sijui kwa nini. Anza kuwa tu na mkakati kwamba naanza kusoma kutoka mwanzo mpaka nitamaliza Ufunuo. Siku moja unasoma makaratasi matatu manne, kesho mangapi mangapi, mwisho kufika mwaka unaisha, unajikuta umemaliza Biblia. Lakini kuna watu wamewahi kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Wangapi wamewahi kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume? Oh, sawa. Nataka nieleze habari ya kanisa la kwanza. Wale ambao tumesoma Biblia, wakati Yesu anaondoka aliliacha kanisa mikononi mwa wanafunzi wangapi? Leo nimesema nafundisha, sihubiri. So mkao wa kupokea mafundisho. Amina. Amina. Haleluya. Sawa, weka zingine ziwe hapa ili ikisumbua tunabadilisha. Wakati Yesu anaondoka aliliacha kanisa mikononi mwa wanafunzi wangapi? 10 na ngapi? 11, 12. Wangapi wanasema 11? Wangapi wanasema 12? Wangapi wanasema pastor niwe mkweli, sielewi? Nyosha tu mkono, kwa sababu na mimi ni miongoni mwa wasioelewa. Sasa wale ambao hatuelewi, punga mikono. Amen. Mtaalamu mmoja wa majibu aliwahi kusema, Asilimia kubwa ya majibu ambayo watu wanajibu, asilimia kubwa wanakuwa wako sahihi. Amen. Asilimia kubwa. Unajua kuna watu wananiona niko live alafu wanapiga simu. Hii dunia ina watu. Yaani wananiona niko live hapa kanisani alafu anapiga simu. Alafu kadi anavyopiga simu ndo anatukatia matangazo yetu ambayo tuko live. Haya, asante, asante kwa kunifuatilia. Wewe ambaye unapiga simu, najua unanifuatilia. Lakini niko kanisani siwezi kupokea. So, mtaalamu mmoja wa majibu alisema asilimia kubwa ya majibu wanayojibu watu wanakuwa wako sahihi kulingana na kona waliosimama. Unaweza ukasema huyu jamaa kakosea, kumbe kakosea kutoka kwenye kona yako, lakini kwenye kona yake akawa yuko sahihi. Hamjanielewa? Ngoja nitoe mifano. Mimi nikiandika namba 3 hapa, huyu ni 3, huyu ni 3. Hivi kweli upande huo hii ni 3 kweli? Upande wenu ni herufi gani? E. Hivi nyie huyu ni 3 kweli? W. Hivi nyie huku huyu ni 3 kweli? M. Upande wetu sisi huku na watumishi ni 3. Sasa hii ni namba ngapi? Kila mtu ataitaja kulingana na kona aliyofanyaje, aliyosimama. Hao watasema W, hao watasema M, sisi tutasema 3, nyie mnasema E. Nikiandika namba 6 hapa, huyu ni 6. Upande wenu hii ni namba ngapi? 9. Upande wetu 6. Nani ameenda shule? Wote tumeenda shule kulingana na kona tuliosimama. Sasa nimeuliza, Yesu wakati anaondoka aliliacha kanisa mikononi mwa wanafunzi wangapi? Kuna waliosema 11, kuna waliosema 12, kuna waliosema hatuelewi. Lakini majibu yote matatu tuko sawa, wote tumepata. Waliosema 11 wako sawa kwa hesabu ya asubuhi, kwa sababu Yuda alipokufa walibaki wangapi? Kwa hiyo waliosema 11 baada ya kifo cha Yuda wako sawa. Waliosema 12 nao wako sawa, kwa sababu baada ya kifo cha Yuda uchaguzi ulifanyika, akachaguliwa nani? Matias. Na bado idadi ikabaki wangapi? 12. Kwa hiyo waliosema 11 wako sawa kwa hesabu ya asubuhi. Waliosema 12 wako sawa kwa hesabu ya jioni baada ya uchaguzi. Kwa hiyo wote wako sawa. Waliosema hawaelewi wako sawa zaidi, kwa sababu Biblia inasema wako watu waliomfuata Yesu, wanafunzi waliomfuata Yesu kwa asili. Sasa nyinyi mmepataje hesabu hawa wa asili? Mmewahesabuje? Na Biblia inasema hawa waliofuata kwa asili ndio waliokwenda na Yesu mpaka msalabani. Hawa wa kwenu 11 na 12 waliingia mitini, walijifungia. Akina Petro wakawa wanakumbuka nyavu zao, kina Mathayo wanakumbuka vibarua vya kutoza ushuru kama bado vipo. Kila mmoja walijua ndio mwisho wa huduma, lakini hawa waliofuata Yesu kwa asili ndio walienda na Yesu mpaka wapi? Na ndio waliochukua mwili wa Yesu wakaenda kuuzika. Wale wanaokwenda Israeli kuangalia kaburi, lile kaburi halikuwa la mmoja wa wanafunzi wale 12, 11, lilikuwa la familia ya watu ambao Walimfuata Yesu kwa siri, ndio walienda kuchukua na mwili wa Yesu pale msalabani. Amen. Siku moja niliwahi kuhubiri nikasema, siku zote ili ujue watu walio karibu na wewe, pata matatizo, ndipo utakapojua wengine walikuwa marafiki wachumia tumbo. Filisika ujue marafiki wa kweli. Tangaza kuoa ujue watu walio nyuma yako. Hawa wengine wote marafiki wa karibu watakwambia, oh, vyuma vimekaza, oh, unajua hali ngumu, oh, nini. Lakini wakishaona harusi inakaribia, oh, usinisahau kuniweka kwenye kamati ya vinywaji, oh, kamati ya chakula. Yaani wao wapo kufaidika na wewe, sio wao kukufaidisha. Wakati Yesu anakamatwa, wanafunzi hawa tunaowahesabu hawa walikimbia wakajifungia, na wengine Biblia inasema wakamfuata Yesu kwa mbali. Kwa hiyo tuachane na idadi, tuseme tu Yesu aliondoka, ameliacha kanisa mikononi mwa watu wachache. Lakini hawa watu wachache walifanya kazi ambayo haikuwa ya kawaida. Unajua kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawa watu walikuwa na sifa tatu ambazo mpaka leo kanisa la sasa wakiwa na sifa hizi tatu, hilo kanisa lazima lisiwe la kawaida. Amen. Siku moja nilikuwa nawaambia watu, ili ujue ili kanisa ni la kiroho, ili ujue ili kanisa ni la kiroho, unalipima katika mambo makubwa matatu. Kuna makundi matatu yaliyoko hapo kanisani yatakupa picha kama hilo kanisa ni la kiroho, kwa sababu kanisa kuwa la kiroho sio jina. Mnaweza kujipa jina zuri, lakini watu wanaoabudu hapo hawafanani na hilo jina. Kanisa hili liwe la kiroho, kuna makundi ambayo unapaswa uyaangalie. Kundi la kwanza ambalo litakupa picha ya hilo kanisa likoje ni vijana wanaosali kwenye hilo kanisa. Watakuonyesha kama chakula wanachokula cha kiroho kiko sawa au kimewafanya wawe na kwashakoo ya kiroho. Vijana. Amen. Lifestyle ya vijana itakuonyesha kama hilo kanisa ni la kiroho au ni kanisa limekusanya wahuni. Vijana. Kwa sababu gani? Shetani asilimia kubwa anapenda kuwatumia vijana. Unajua kwa nini tunasema vijana? Wazee asilimia kubwa wengi ni watenda dhambi wastaafu, ni watenda dhambi waliolitaya. Ndio maana unaangalia wazee wengi, usifikiri kuna dhambi hawafanyi kwa sababu wameokoka. Hapana, umri umekataa. Hujawahi kukutana na kazee kanapishana na wasichana, alafu kanawaangalia, alafu kanasema ingekuwa enzi zangu. Sasa haka kazee kameokoka au ni kamaraya kastaafu? Ni kamaraya ambako muda wako umeisha, kanatamani kufanya lakini mwili unakataa. Hakajalipia wifi, hakana bando la kusachi mafaili. So kanamwangalia binti kanasema, ungenikuta enzi zangu. Sasa sio kwamba kameokoka kameacha umalaya, hapana, umri. Lakini vijana ndio wale ambao wifi wamelipia, mega na bando vyote vipo, network inashika. Na ukiona huyo kijana ambaye yuko sawa na amekataa umalaya, amekataa uzinzi, Anaishi kwa uaminifu, anasema mpaka nitakapooa. Huo ndio wokovu ambao umebadilisha maisha yake, umemfanya aione dhambi ni mbaya, aishi maisha matakatifu, kwa sababu uwezo wa kufanya nao tena nao sana, lakini hawezi kufanya kwa sababu anajua hii ni dhambi. Amen. Kwa sababu wanasema usijisifie kwamba we ni mwaminifu wakati hatujawahi kukupa hela. Tunatakiwa tukupe hela ushike, alafu zikae kwa uaminifu. Amen. Siku moja nilisema kuna watu wanaonekana ni watakatifu. Hapana, ni umasikini umemtakatifusha, kwa sababu hawezi, yani maisha aliyonayo hayawezi kumtia majaribuni. Amen. Umewahi kuona kuna watu tunawaita wanyenyekevu, kumbe ni umasikini, kwa sababu hana hela. Kiburi atakitoa wapi? Kiburi kinatoka wapi? Hana hela. Lazima uwe mnyenyekevu tu. Lakini pale mtu ambaye ni bilionea wa Mpanda, ana pesa, ni tajiri, alafu anaongea na kila mtu, anacheka na kila mtu, anamsikiliza kila mtu, huyu ndio tunasema huyu ni mnyenyekevu. Kwa sababu watu wengi akishapata tu milioni 10, 20 anaacha kusalimia watu. Ka milioni 10 tu, akishika milioni 100, si ndio mpaka watoto wake wakimsogelea sasa, hey, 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 hey. Mpaka watoto wake. Amen. Unanisikia? So maisha ya vijana wa hilo kanisa watakupa picha kama hilo kanisa ni la kiroho au sio la kiroho. Si unajua tu vijana twingi tukiwa kanisani tupole, kakisha toka mpaka unajiuliza hivi kijana wanafanana na yule nilimuona kanisani au huyu ni mapacha? Kumbe ni kenyewe kana rangi mbili, kana rangi za kanisa, kana rangi za nje ya kanisa. Kakiwa kanisani kapole kastaarabu, lakini kakienda nje ni mamba mtafuta mabinti, na kabinti ni kajini katafuta vijana. Yaani kakiwa nje ya kanisa kako tofauti. So ukitaka kujua kanisa ni la kiroho, waangalie vijana wanaosali hapo, watakupa picha lifestyle wanayoishi nje ya kanisa, tembea yao, ongea yao, maisha yao, watakuonyesha kwamba hawa wanatoka kanisa ni la kiroho, wamefundishwa neno, limeweka hofu ya Mungu ndani yao. Lakini ukiona tu vijana tumaraya tumaraya, tunapeana mimba tunatoa, tunapeana mimba tunatoa, kama naume kana wachumba watano, huyu kamemwahidi nitakuoa, huyu nitakuoa, na wote kanapita nao, kamewapa matumaini, baadaye kanakuja kuoa mbali kuliko hawa ambao kaliwachezea. Umewahi kuona ndoa inafungwa kanisani watu hawashangilii? Mchungaji anasema piga makofi, tubinti tumeinama tunasema pepo huyo ashindwe kabisa, ameniharibia maisha, alinichelewesha, kumbe hakuwa na mpango. Pasta anasema piga makofi, wanapiga miguu yao. Kwa nini? Kakijana tabia na maisha kanayoishi hayafanani na jina la kanisa. So ukitaka kujua hili kanisa liko na watu wa kiroho, kundi la kwanza waangalie vijana, watakupa picha. Kundi la pili ambalo litakupa picha halisi ya kanisa ni familia zinazosali kwenye hilo kanisa, wanandoa wanaosali kwenye hilo kanisa, lifestyle wanayoishi nyumbani ndio itakuonyesha kanisa lao ni la kiroho au ni kikundi cha wahuni wanakusanyika na kuimba na kutawanyika. Kwa sababu familia za watu ambao wanasali kwenye kanisa la kiroho, wanakula neno lenye uhai linalobadilisha maisha ya watu, maisha yao yako tofauti.
Familia zao zimejaa maombi, zimejaa neno, zimejaa vitu vya kiroho pale ndani. Lakini siku hizi zifuatilie familia nyingi, hawana ibada, hawana maombi. Kama unafikiri nasema uongo, muulize jirani yako, usiku wakati mnalala mlisoma neno gani? Mliombea kitu gani? Mliimba pambio gani za kuabudu? Unajua kuna watu wanazikuta pambio kanisani. Hapa ndio wanalembwa na macho kama wanadegedege. Oh, oh. Wakati nyumbani hakuna hiyo maombi wanayakuta kanisani. Wakiwa kanisani ndio nakanyaga shetani, nakanyaga shetani. Shetani anasema hey, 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 hey. Usinikanyage, utanikuta nyumbani. Kule hatukanyagani. Kule tuko na amani, utanikuta nipo kwenye sofa. Ukimaliza ibada utanikuta nyumbani. Maana kule hunikanyagi, hunisumbui, tunakaa wote, ninakuamulisha unatii. Nasema leo usile chakula huli, nasema leo usilale chumbani hulali, nasema leo lala kwenye sofa unalala, leo kalale banda la kuku unalala. Kule kwetu nyumbani ni mtakatifu wa kuniheshimu mimi, wa kutii maagizo yangu. Lakini mtu akiwa kanisani namkanyaga shetani, namkanyaga shetani. Umewahi kusikia mtu anaomba mpaka wa nyumbani mwake wanashtuka? Mtu anaomba kanisani, Baba, Bwana wa Elia, uliposoma habari ya Shamu, wa nyumbani mwake wanasema anaomba ni mama, ni baba huyu. Kwa sababu nyumbani hawajawahi kuona hayo maombi. Nyumbani ibada zimekufa, hawasomi neno, hawana maombi ya kifamilia, wanaamuka kila mmoja kivyake, hakuna cha maombi. Maombi wanayakuta kanisani. Alafu anakuambia mimi nasali kanisa la kiroho, kanisa la kiroho. Akilala usiku anakoroma mpaka asubuhi. Mbu anajaribu kumwamsha, maombi, maombi, anamchapa mbu na kofi pe. Unafikiri kila mbu anaokuja kwenye masikio ni mbu? Wengine ni malaika wanakuja kukuamsha, maombi, maombi. Wewe unapiga pe, unaendelea kukoroma form 1, form 2, form 3 mpaka kufika asubuhi chuo kikuu. Unaamka hamna cha kuamkia maombi, unaangalia simu uliacha charge kama imejaa. Ukitoka hapo unakumbuka meno, ukapiga mswaki ule vizuri. Lakini vitu vya kiroho, alafu na wewe unawashangaa wengine. Yani sisi tunasali kanisa la kiroho. Nyie kanisa lenu la kimwili, la kimwili. Aliyekwambia ukiroho uko kwenye jina la kanisa nani? Ukiroho ni maisha. Ni maisha kimbingu. Unavyo practice maombi, unavyo practice neno, unapoishi hayo maisha, hicho ndio kiroho. Ndio maana niliwaambia jana, yule mwanamke Msamaria alimwambia Bwana, unajua kale kamama huwa nikihubiri habari zake nashangaa kidogo. Kale kamama kalikuwa ni kamaraya, kamaraya kabisa. Ni kataalamu kabiba waume za watu. Si unajua kuna wale wataalamu kuolewa hawataki. Ukisema olewa anasema sitaki utumwa, mimi nataka freedom, nataka uhuru. Mimi mambo ya kuulizwa ulizwa uko wapi, umepika nini, mimi sitaki. Mimi najipangia kanyumba kangu na sina shida, mimi sitaki kuolewa. Lakini wakati huo anaishi kwa waume za watu. Ndio wanamlipia nyumba, ndio wanamnunulia vyakula, ndio wanamfanyia shopping za manguo, ila kuolewa hakataki. Na kanisani kanakuja, na uko hapa na unaniangalia, na kodi ya mwezi uliopita aliyelipa ni mume wa mtu, na wengine bahati mbaya hata ako kama mwanaume kaseseta kako hapa. Hata hivi naongea unakatupia jicho kwa mbali kwamba Mgogo asije kakashitua halafu kakashindwa kunilipia nyumba. Hivi naongea unakaangalia. Ndio maana utakuja kushangaa tunamaliza ibada hapa, watu wanatoka wawili wawili, wanaweka vikao, wanaulizana, kwa mahubiri haya utaendelea au Mgogo amekufukuza?
Wanasomesha tutoto twake, wanafanya kila kitu, lakini kuolewa hataki. Kazi yake ni kubeba waume za wenyewe. Ndio akakamama kumsamaria kalikuwa ndio kataalamu kakuiba waume za watu, lakini pamoja na uwizi wa waume za watu kalikuwa kanaenda kuabudu. Kamemkuta Yesu, kanamuuliza swali la kiroho. Aka kamalaya, lakini kanauliza swali la kiroho. Kanasema, Yesu, najua wewe sasa nimegundua wewe ndio Masihi ambaye tulikuwa tunakutarajia, ni wewe. Kwa hayo uliyoniambia ni wewe. Lakini naomba, kuna swali linanisumbua, nataka nikitoka hapa nisisumbuke. Ni wapi patupasapo kuabudia? Mlimani au Yerusalemu? Samaria walikuwa na mlima wao wanakwenda kufanya ibada. Sasa kama nauliza, tuendelee na ile au tufunge safari kwenda Yerusalemu? Akamwambia, nyie mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Saa inakuja nayo ni sasa, waabuduo halisi watapaswa kumwabudu Baba katika roho na kweli. Alafu akamaliza kamstari kazuri na kapendaga, anasema Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Ndio yule mama akashtuka, he, kumbe sio mlimani wala Yerusalemu. Ibada ya kweli kumbe inaanzia moyoni. Userious wa ibada unaanzia moyoni. Yule mama akasema niko sijui. Yesu anasema Baba anawatafuta watu kama hao. Na mimi namwambia Yesu, sio tu Baba anawatafuta watu kama hao. Namwambia Bwana Yesu, hata sisi tunawatafuta watu kama hao wamwabudu. Amen. Hata sisi tunawatafuta waabuduo halisi wamwabudu Baba katika roho na kweli. Maana tukiabudu na watu walio serious, ibada zetu zitakuwa nzuri sana. Ibada zetu zitajaa upako. Ibada zetu zitakuwa na utisho. Unajua sasa hivi mnaweza kuimba nyimbo kwaya, mnashangaa wimbo ambao mmeuzoea. Siku hiyo ni kama umegoma. Mnajiuliza upako umeenda wapi? Kumbe mna kamutu kako hapo kalilala guest. Kalilala lounge na wanaume, kalilala lounge na wanawake, kanakuja hapo kanaimba kwaya. Ndio maana siku moja nikasema lazima tufike mahali kanisa tuongeze maombi, hatujaomba sana, ili ibada zetu zijae upako. Tumalaya kama huto, tuingine tuwe tunaanguka madhabahuni kwamba hakajawa safi, kamekanyaga patakatifu patakatifu. Kwa nini tunachezea ibada? Kama mtu kananuka uzinzi kanaimba, kananuka uzinzi kanapiga vyombo, kananuka uzinzi kapo kanisani. Lazima tubadilishe maombi, tuanze kuomba maombi yatakayokuwa fire. Amen. Akamwambia waabuduo halisi wanapaswa kumwabudu Baba katika roho na kweli. Sasa kuna watu ambao ujasiri sijui wanautoa wapi. Sasa mchungaji, unaongea tu, unaongea tu. Sisi wengine hapa Mpanda maisha ni magumu. Nikiishi utakatifu sana patanishinda. Nitarudi kijijini, nitarudi kwetu. Kwa hiyo umeamua kurahisisha dhambi iwe ndio sehemu ya kipato chako. Sisi tunakuona unatembea, kumbe unatembea na duka, kumbe ni machinga, umebeba bidhaa inauzwa. Alafu kanisani uko hapa unalembwa macho, maisha ya kiroho yamekushinda, unajifariji.
Nani? Tunayemwabudu ni Mungu aliye hai, mtakatifu. Biblia inasema aonaye sirini, anayejua maisha ya watu wanavyoishi. Utadanganya watu wote, lakini huwezi kudanganya watu watatu. Watu wengine wote utawadanganya, lakini watu watatu hautafaulu. Wa kwanza, Mungu. Huwezi kumdanganya. Chochote unachokifanya unakifanyia kwenye kiganja cha mikono yake. Adamu alifikiri anaweza kujificha mbele za Mungu. Aliweza? Yaani Mungu aliyepanda miti anaijua na idadi yake, wewe unaenda kujificha kwenye miti yake. Adamu akashangaa sauti inauliza uko wapi? Inafuatilia pale pale. Akamwambia mke wake, ametuona twende. Ndio akajitokeza. Amen. Huwezi kujificha. Mimi nawaambiaga watu, kufikiri unaweza ukajificha, hiyo ni akili ya chawa. Unajua chawa anajificha kwenye nguo zako, anakunyonya damu, alafu anasema hanioni, hawezi kunipata. Kwa hiyo ananyonya, anajificha, ananyonya, anajificha. Hajui kwamba wewe mwenye nguo una akili nyingi kuliko yeye. Utakachofanya wewe huna haja kumtafuta. Weka maji ya moto hapo, weka maji ya moto hapo, chemusha. Unachukua kanguo kenye chawa mjanja, ndio chawa anagundua kumbe nguo ilikuwa na mwenyewe. Sasa wewe unasema unaweza ukajificha Mungu asikuone. Wapi? Utajificha kwa wachungaji, utajificha kwa Wakristo, utajificha kwa watu mbalimbali, lakini sio kwa nani? Huyo ni Mungu ambaye huwezi kumdanganya. Mtu wa pili ambaye huwezi kudanganya, Shetani. Shetani anakujua sana sana. Ndio maana kuna wakati wachungaji wanasema nina Wakristo 1000. Shetani anasema hey, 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 usihesabie na wa kwangu. Kuna wa kwangu nawaleta hapo waendelee kupumzika hapo, wale muziki wa nini, lakini wakalie viti vyako na wasikalie bure, watoe na sadaka, mwisho wanarudi jioni wanakuja kwangu. So usihesabie na wa kwangu. Mchungaji anasema haleluya na kanisa kubwa. Shetani anacheka, ana mbavu. Anasema ukubwa uko wapi? Kwa sababu shetani anatujua. Kama Biblia inavyosema Mungu anawajua walio wake, na shetani naye anawajua walio wake. Ndio maana siku moja niliwahi kuwaza ujinga. Unajua mimi kuna wakati nawazaga ujinga, ila ujinga wangu nauwaza kwa sauti. Kila watu wanajua Mgogo amewaza ujinga. Hata wewe unawazaga ujinga, sema unawaza kimya kimya. Mwangalie jirani yako kichwa chake kinawazaga ujinga hicho. Yaani kuna wakati anasema asante Mungu, watu hawajajua nimewaza nini. Anawazaga ujinga wa hovyo. Sasa mimi niliwaza ujinga kwa sauti. Nikawaza hivi, kama Mungu anazungumza na shetani, si Mungu anazungumza na shetani? Si anamuulizaga shetani, hey, uko wapi? Niko hapa. Umetoka kufanya nini? Kuzunguka huko na huko. Umemwona Ayubu? Ndio. Umemwonaje? Na misimamo kwa sababu umembariki. Unafikiri tukiondoa mali ataniacha? Ndio. Haya basi kaondoe mali, uache roho yake, sawa. Unajua mazungumzo ya shetani na Mungu nayo. Unaenda kuondoa mali za mtu ambaye hakuwepo kwenye kikao, hajashiriki kikao chao. Alafu anafanya maamuzi ya kuua watoto wote, ng'ombe zote. Yaani mazungumzo ya watu wawili tu yanamuingiza na ambaye hakuwemo. Shetani akaenda pale kafagia kila kitu. Lakini bado akaona msimamo wa Ayubu uko pale pale. Sasa kama Mungu anaongeaga na shetani, na sisi tungekuwa na kauwezo hako kakuongea na shetani. Wakati mwingine tunampigia simu, shetani, uko wapi? Niko huku. Jumapili una nafasi? Unaweza ukaja kanisani kufanya nini? Umsaidie mchungaji, maana tuna meza ya Bwana, tunatumia mvinyo mwingi, kumbe tunanywesha na watu wako. Tunaomba uje utuchambulie wa kwako na wasio wa kwako. Sawa, nitakuja.
Alafu anakuja hapa wakati wa meza ya Bwana, anakuwa pembeni mwa mchungaji. Mchungaji anamuuliza, huyu sasa, huyu hapana, huyu huyu huyo mpe, huyo huyo hapana, huyo. Unajua kuna watu shetani angemuuliza mchungaji, huyu naye ni wa kwako, amesali hapa miaka mingapi? Mwaka wa 24. Huyu kule kuzimu na cheo kikubwa nimempa, ndiye anagawa damu za watu na nyama za watu. Kumbe hapa napo anakusaidia kugawa mikate. Hebu muulize jirani yako, angefika kwako shetani angesemaje? Yaani huenda angeshangaa kwamba unasali hapa. Lakini shetani huwezi kumdanganya, anakujua ndani nje. Na mtu wa tatu ambaye huwezi kumdanganya ni wewe, dhamiri yako. Hebu kila mmoja aseme mimi. Huyo mimi huwezi kumdanganya. Ndio maana kuna wakati sisi tunakusalimia Bwana asifiwe, unaitikia amen. Kule ndani dhamiri yako inasema wangekujua, hata hiyo Bwana asifiwe wasingekupa. Wanakupa kwa sababu hawakujui. Kuna wakati wanachaguliwa mpaka unapewa cheo, dhamiri yako inakuuliza, ina maana hawana macho ya kiroho kabisa, mpaka wananipa uzee, mpaka wananipa ushemasi, mpaka naimba kwaya wananiangalia, mpaka niko hapa kanisani. Utadanganya watu wote kasoro watu watatu: Mungu, shetani na wewe mwenyewe. Unajijua kwamba ni mpagani mstaarabu, unajijua. Si unajua kuna wapagani wa aina mbili, kuna wapagani wa shamba na wapagani wa staarabu. Wapagani wa shamba ni wale ambao hawaji kanisa. Wapagani wa staarabu ni wale ambao wanakuja kanisani, wanasali, wanafuata taratibu zote, lakini jioni wanarudi kwa wenzao. Ulienda kanisa? Hapana. Unakuwa mpagani kutoka asubuhi mpaka jioni. Wenzako asubuhi tunaenda tunapunguza dhambi, alafu amen. Unanisikia? Punga mkono kama tuko wote au umekasirika. Kwa hiyo sifa ya kwanza inayoweza kulifanya kanisa likawa na sifa ya kuitwa kanisa ni utakatifu ndani ya hao wanaoabudu hapo. Utakatifu ukiwa sehemu ya maisha yako, utalifanya kanisa lipate heshima. Ndio maana nimekwambia utakatifu tunauona wapi? Tunauona kwenye maisha yako kama kijana, tunauona maisha yenu kule kwenye familia, mnavyoishi kule ndani, namna ambavyo familia yenu imejaa hofu ya Mungu, imejaa maombi, imejaa neno, inatufanya tujue kweli neno linalotoka madhabahuni linaponya nafsi zenu, linabadilisha mfumo wa maisha. Lakini unawakuta wanandoa ugomvi, vita, vurugu, mnaibiana vitu humo ndani. Kuna familia moja, baba alikuwa mlevi, akaiba debe mbili za mahindi ili akanywe pombe. Mama akatoka huko akakuta debe zimebebwa mbili, akasema anafikiri mimi mjinga, mimi mjinga, akamalizia zilizobaki. Mzee anarudi hakuta gunia la mahindi halipo. Alafu kumuuliza mkewe anaogopa, maana naye kachukua mawili. Mama kamalizia manne, gunia la debe sita. Ndio mzee akaanza humu ndani yani sijui kuna panya. Mama anasema kabisa wapo, wako panya wawili. Mzee akajua panya wanaosemwa hapa Mkubwa ni mimi, kamama nikapanya kapili. Fikiria hizi ni familia wanaishi. Utafikiri dimba dimba, Mbeya tunasema dimba dimba. Yaani watoto wanachezea udongo, anasema nakoroga ugali, nakatakata majani, anasema mboga, dimba dimba. Yaani ndoa ya watu wazima wanaibiana ndani humo. Wezi. Ndio maana siku moja nilikuwa nafundisha masomo ya ndoa nikasema, sometimes sikilizaga mafundisho yetu wachungaji, lakini tumia na akili yako. Wachungaji tunakwambia, hey, unajua nyie ni mwili mmoja, nyie ni mwili mmoja, hey, mwili mmoja, msifichane password, msifichane kila kitu, kila kitu, kila kitu. Na nyie mnaitika amen. Pima kichwa cha mwenzako ni cha kukipa password. Kuna vichwa ukikipa password hata hela hutazikuta. Kamehamisha pesa zote chwa chwa chwa. Unakuja kuangalia salio, ulikuwa na 500,000, kuna 150,000. Unauliza sasa humu ndani tuko wawili. Sasa kana kuangalia. Kwa hiyo nafikiri mimi mwizi. Na kwenye kikao cha wanaume tulishasema usimkamate uwizi mkeo. Ukimkamata alafu akaondoka anakuachia hicho kijiji hapo nyumbani. Tutoto tumezaliwa hatujulikani ka kwanza ni kapi, ka pili ni kapi. Tutoto tumepangana hapo. Ukitaka kujua ka kwanza unahesabu meno, mwenye meno mengi ndio wa kwanza. Alafu mama ameondoka hapo na 50,000. Unasema toka we mwizi, hicho kijiji utalea. Tafuta tu mbinu ya kutunza hela zako. Amen. Unanisikia? Hebu niambie familia ya namna hii. Alafu nao wanasema tumeokoka, Yesu ni Bwana, wanaibiana pesa kwenye simu. Wanabeba vitu humo ndani, anauza mwenzie hajui. Wanafanyiana vitu vibaya ndani ya familia. Alafu anasema ameokoka. Wokovu wa aina gani? Wokovu wa aina gani? Wokovu wa Yesu Kristo unabadilisha maisha. Amen. Unanisikia? Kwa hiyo jambo la kwanza, utawajua hawa watu wanasali kanisa la kiroho lililobadilisha maisha yao kwa kuishi maisha matakatifu kutoka nje na ndani ya familia zao. Jambo la pili ambalo litakuonyesha hilo kanisa la kiroho, wanasema aliye na mwana ana ushuhuda. Yaani maana yake ni kwamba mtu aliyeokoka serious ana nguvu ya kuwashuhudia wengine wasiomjua Mungu wamjue Mungu. Lakini leo hii tuko na watu kanisani wanasema ameokoka, hajawahi kuleta hata mtu mmoja kanisani. Anafanya biashara na watu hawajaokoka, hawashuhudii. Watu kazini hawajaokoka, hawashuhudii. Watu kwenye mashamba wapi, hawamjui Yesu. Alafu yeye hawezi kuwashuhudia. Hivi tutajuaje Yesu uliye naye yuko sawa? Biblia inasema yule mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu, Yesu amemwambia mambo ya uzima, akamwambia nipe maji, akazungumza naye, hakujua kumbe ndo anakunywa maji. Yule mama maji ya uzima yalipojaa, Biblia inasema chemichemi ya uzima zitabubujika, zikaanza kububujika. Yule mama aliondoka pale kisimani, akaacha na mtungi, akafyatua mbio, akafika mjini, akaanza kuwashuhudia watu. Yule mama malaya aliyekuwa anaogopa watu, anaogopa, amepata ujasiri, jina limebadilika, sio malaya tena, amekuwa mwinjilisti, sio malaya tena, amekuwa mtumishi, sio malaya tena, amejaa nguvu za Mungu, anawashuhudia watu, anasema twende mkamuone aliyeniambia mambo yangu yote, twende. Wakati wanamsikiliza, kumbe na wao wanakunywa maji. Chwa, chwa, akanywesha mji mzima, watu wakajaa maji ya kiroho kupitia huyu mama aliyekuwa malaya. Ndio maana Yesu anaitwa Yesu kubadilisha history. Yesu anabadilisha watu ambao hawakujulikana, walikatiwa tamaa. Na washuhudia mara zote, mimi mnayeniona hapa nahubiri, msifikiri nilizaliwa mtakatifu hivi.
Hapana. Siku niliyookoka ndio siku nilipanga kuwachapa viboko wahubiri. Kuna mkutano uliandaliwa nyumbani, nikasema wakimaliza viboko. Tulikuwa wanaume vijana watano. Tumeandaa fimbo za kuchapa wahubiri. Nilikuwa nakasirika mzee akiweka mikutano anachinja mbuzi, achinja nini, nasema wanafilisi familia. Kabla viboko vya kuwachapa wahubiri, Yesu akaanza na mimi. Neno likanicharaza. Nikapigwa na neno mpaka nikaamua kunyoka. Mhubiri anasema wanaotaka kuokoka wenzangu, tulikubaliana kwamba asiokoke mtu hapa. Kazi yetu ni kuwachapa. Tukiona mtu ameinama, wewe yanakuingia nini? Sasa ilikuwa shida. Nikapita mbele, wenzangu kumbe na wao walikuwa wanaomba akiokoka Mgogo na sisi tunaokoka. Maana walikuwa wananiogopa. Si mnaniona, mnanionaje? Fikiria hivi ndio mchungaji kabla sijawa mchungaji. Yaani nyimbo zote hizi ni za kichungaji. Sasa kabla sijawa mchungaji, wanasema tukiokoka huyu atatuzomea mpaka. Sasa Mungu akanivuta mimi nikaokoka. Wanaangalia unakuta mimi niko mbele. Wakasema, "Hey, ameokoka." Tulikuwa tunamuogopa na wao wakaja mbele. Tuliokoka wote siku moja watano. Wote. Na wote ni wachungaji makanisa tofauti tofauti. Amen. Msituone tunahubiri, tunajua tulikotokea, namna Yesu alivyotubadilisha, namna Yesu alivyotufanya na sisi twende kuwahubiria wengine. Baada ya kuokoka ndipo nikaanza kuhubiri vilabuni, nikaanza kuhubiri misibani, nikaanza kuhubiri kwenye masoko, nikaanza kuhubiri huko. Wakati mwingine naenda vilabuni nahubiri, wananimwagia pombe, naendelea. Siku moja nilihubiri kilabuni, akaokoka mzee mmoja alikuwa amelewa chakani. Na muongoza sala ya toba. Nasema sema asante Yesu, anasema sema asante Yesu. Nasema sema mimi mwenye dhambi, wewe mwenye dhambi. Amelewa yuko. Walevi wenzake wanasema huyu hamna kitu. Nikasema nyinyi ambao kimo mbona hamjaja? Kuna kitu. Nikamuombea. Nikamwambia kesho uje kanisani. Ni kwa siku ya Jumamosi. Nikamwambia ibada inaanza saa 4. Yeye hata saa 4 hakuelewa vizuri. Mimi nilikuwa nimewahi kwenda kwenye maombi pale kanisani, ili mchungaji na wengine watukute tunaendelea. Kumbe na yeye amewahi. Nashangaa saa 2 anakuja kanisani. Akatukuta hapo. Baada ya maombi tukaanza kumfundisha neno. Tukamfundisha neno. Yule mzee akaendelea kuja kanisani. Alisali miaka kadhaa. Unajua kilichokuja kutokea? Akaja kuwa mchungaji wa hilo kanisa. Mchungaji wetu alipostaafu, yule mzee ndio akawa mchungaji wa hilo kanisa. Huyu aliyeokoka amelewa, nasema sana asante Yesu, asante Yesu. Ndio akabadilishwa, akaja kuwa mchungaji wa hilo kanisa. Tukaendelea. Ndio mtu mmoja akaniambia, wewe unahubiri lakini tatizo hujaenda Bible. Unasoma vifungu vinaenda kule, wewe unaenda kule. Usome Bible kidogo. Akanilazimisha nikaenda kusoma Bible, nikamaliza uchungaji, nikamaliza diploma, nikamaliza degree ya kwanza, lakini nimeokoka nikiwa jitu halijulikani. Leo ndio Mgogo mnamuita leo. Sasa ndio tunajiuliza, umeokoka wokovu wa aina gani? Huna uchungu na watu. Hushuhudii. Unasema lakini tushuhudie watu waende wapi? Kwanza kanisa letu tumejaa. Aliyekwambia kanisa linajaaga nani? Kanisa ni kama barabara za Dar es Salaam, hazijawahi kujaa. Hata watu wakibanana kona wanasema ingia ukae. Kanisa haliwezi kujaa. Hapa tukijaa Panua, si ndio? Unatakiwa kufanya nini? Kuliongeza. Hapa ni mjini. Makanisa ya hivi yalikuwa ya zamani. Sasa hivi mnapaswa kujenga ghorofa. Watu wakae juu, wengine juu, wengine juu, wengine chini, wengine chini. Lazima mchange mindset. Na bahati nzuri leo bishop hayupo, ngoja niwashughulikie. Kama mtamwambia shauri yenu, lakini mimi leo uzuri, mama bishop yupo au ameondoka naye? Haleluya. Wakati wanasema Mgogo tushughulikie. Niwashughulikie. Nilishughulikia kanisa moja, walininyima na nauli. Wanafikiri sisi tunaendaga kijinga, tunakuwa na kanauli. Unakanyaga mpaka askofu anakunyima nauli. Unawasha kagari kako sha, unaenda. Kale kagari kako kako full mafuta mpaka mbele. Kwa hiyo nikiwashughulikia siwaogopi wala mnitishi kwamba wao ukitusema hatutakufikiria. Msinifikirie, lakini nyundo lazima zitue. Amen. Ndio. Mnanisikia? Nimesema sifa ya kwanza utakatifu, sifa ya pili kushuhudia watu, sifa ya tatu hilo kanisa la watu waliookoka kweli lazima liwe na watu watoaji, watu ambao wanaachilia sadaka madhabahuni, watu ambao wanajua mapato yao aliyowabariki ni Mungu na wanafanya maendeleo makubwa katikati ya kanisa. Kwa hiyo ngoja niwaambie ukweli, na msimwambie askofu kama nimesema. Unajua nyie hamjijui, hapa ni cathedral. Sema cathedral, kanisa kuu la makanisa ya FPCT wapi? Si hapa ndio kanisa kuu, ndio anakaa bishop. Hivi mmeiona ofisi ya bishop? Mmeiona? Ile sio ofisi ya bishop. Tu ofisi kama tule, tunakaa kwa ofisi ka shule ya msingi vijijini. Ni ukweli, hamtendei haki askofu. Askofu mkubwa, baba amejaa upako, amejaa neno, amejaa kibali. Alafu mnakuja kumweka kwenye ofisi ka shule ya msingi. Tuviti tumevuta na kingine. Ofisi ya askofu mkuu. Hebu mwangalie jirani yako, muulize, uko serious kweli? Na uzuri, Bishop ameniambia nitakuwa nakuja hapa kila mwaka, nitawashughulikia. Hapa lazima pabadilike, paendane na makanisa ya mjini. Makanisa ya mjini yako tofauti. Toka hapo nje uone kama panafanana na askofu. Hovyo kabisa. Mwaka kesho nikirudi nisikute takataka hizo hapo nje. Nikute pamewekwa nani hapo, mmepasakafia vizuri, watu pako sawa, tumiti tuko tunafunika nani vumbi kanisani. Alafu watu wanaosali hapa wote mko smart. Hebu mwangalie jirani yako amekaa mkao, tafadhali nipigie huyu. Unamwonaje alivyo smart? Yuko smart, ananukia perfume, lakini toka hapo nje uone matakataka. Nakasirika sasa, mtanifanyia nini? Mimi sikuandika barua, mimi mliniita wenyewe na mnanifahamu mimi ni mzee wa kunyosha, ni mzee ambaye siwaangalii watu sura zao. Mahali pa nyundo lazima nyundo zitembee. Ili bado mmekana tunyumba kwa wamishonari, tuko hapo nyuma tumechoka. Hamuoni aibu? Hizi zilijengwa na wazungu za kweli. Wazungu walikuwa wanaanza maisha kipindi hicho, ndio zilikuwa nyumba za kisasa hizo. Ndio wanasema nakaa mzungu miaka hii. Mwangalie jirani yako, mwambie hata ukikasirika huyo ndio Mgogo.
Mama ntilie. Mwangalie jirani yako, mwambie unafanana na hicho kiti. Hapa ni mjini, kuna viti vya makanisa ya mjini. Hivi viti wajiandae watu wa vijijini kuja kuchukua viti vyao. Nyie mnapaswa kuagiza viti vya kwenu, viti vya mjini. Unakaa una pause, unakaa unatulia, unakaa unasema nasali Mpanda mjini. Viti vya kina mama ntilie. Mna vyombo vya maana hapa, muziki mzuri umeshusha, muziki wa maana. Alafu tuviti hutu mjini, cathedral, kanisa kuu la askofu. Oh, hatutamwalika tena, hata kama hamtamwalika, lakini maneno yangu hayatafutika. Maneno yangu yataishi, maneno yangu yatabaki kwenye hili kanisa. Yaani hapa mseme Mgogo hatumuiti tena, lakini kila ukikaa unasema nimekalia kiti cha mama ntilie. Amen. Lazima kanisa liwe na watu walio hai, wanaojua kuachilia sadaka yao. Lazima hata mahali wanapoabudia pafanane, pale panafanana. Nilikuwa kule Kigali, watu wanamchukia Kagame, lakini unamchukia Kagame ukiwa nje ya Rwanda. Ukienda Rwanda penyewe utatubu. Mtumishi umefika Kigali? Hujafika. Siku moja tutaenda. Tutaenda mwaka kesho, tutaenda Kigali ukapaone Kigali, utafikiri Ulaya. Makanisa yamejengwa, ameyakubali makanisa ambayo yako full tinted, yako mnasema sound nini? Sound proof. Mkiimba hata nyumba ya pili huko asikii kama watu wanaimba kanisani. Kakanisa kamekaa kama Ulaya. Tuviti tuko sawa. Tukanisa tote ambacho hatueleweki, alifunga tote. Anasema mimi mnamwabudu Mungu wa kweli, mtakatifu, tajiri, alafu mnamwabudia kinyumba hatueleweki. Mko serious? Mko serious na Mungu wenu? Kama mko serious, mjengeeni. Biblia inasema Selemani alijenga hekalu, kiti chenyewe kimejengwa kwa dhahabu. Unajua kiti ambacho Selemani aliweka kabla hawajaibiwa na Shishaki, walikuwa na viti vya gharama. Kiti cha Selemani alichokiweka mle hekaluni, kiti kimoja. Lazima ni Mungu mtakatifu anapaswa kuabudiwa mahali pasafi, mahali pako sawa. Ukiingia kwenye fence hapo unakutana na vumbi. Umetoka kwenye lami unaingia kwenye vumbi kanisani. Hivi mnanielewa ninachokisema? Najua mmekasirika, lakini mimi ile ndio wito Mungu amenipa, kupiga watu vichwa nyundo vianguke, vianze kufikiri tofauti na mwanzo. Kuna kanisa moja kama nimewaambia, nilihubiri wakaninyima nauli, wakaitisha kikao siku hiyo hiyo, wakasema ametutukana. Alikuwa profesa mmoja anasali kwenye hiyo kanisa, akasema maombi yangu yamejibiwa. Wakamwambia kwa nini? Anasema nilikuwa namuomba Mungu aje atuletee kichaa mmoja kama huyu. Akasema kwa sababu haiwezekani kanisa tunakosali ndio haka. Maprofesa wamejaa hapa, madokta wamejaa hapa, muziki wa maana. Tunapiga muziki mpaka ngoma za masikio za watoto zinataka kupasuka. Halafu majitu tumejenga akajenga. Huyu baba Mungu amemtuma. Wakakaa kikao. Anasema tunaanzisha tujenge jengo, ametutukana sana, tujenge jengo. Kwa hasira watu wakaanza kuweka pale, huyu anasema mimi nachangia milioni 2, mwingine milioni ngapi. Kwa siku ile tu wale wajumbe wa kikao milioni 20 zikapatikana hapo. Nyie shangilieni, shangilieni, sijamaliza kuwashughulikia, nitawashughulikia. Shangilieni. Wakakusanya milioni 20. Baadaye ndio wananipigia simu jioni, wanasema pastor, Ukweli tulikasirika. Lakini tumegundua umetuambia ukweli. Kwa hiyo sasa tunaomba urudi tena Jumapili ili tufanye harambee ya kanisa, tuanze ujenzi. Sisi wenyewe tumejichangisha kama milioni 20. Sasa tunajua ukija na nini. Alafu na nauli yako tulisema hatutakupa, basi ngoja tukutumie. Ndio wakatuma usiku. Nikarudi hapo tukachangisha tukapata kama milioni 50. Tukarudi hapo tena wakati mwingine milioni 100 na kitu. Wamejenga kajengo kazuri. Ukiwa mle ndani utafikiri uko Ulaya. Kapo Dar es Salaam. Takwambia mtumishi. Ukakatembelee. Kako smart. Lakini kalipatikana kwa nyundo na mawe. Unajua kuna wakati kuna watu wanapaswa wahubirie kistaarabu, lakini kuna watu wanapaswa nyundo. Unawashughulikia mpaka wanasema hata kwenye mitandao yako ya Facebook na nini, ninakuunfollow. Is okay. Ukiniunfollow Mungu ataleta wako ni follow zaidi ya 200,000. Mmeona akaunti yangu ya Facebook saizi imefikisha milioni 2. Hao ni wale ambao wame nani hao. Lakini wanaoangalia bila kufollow ni wengi. Ukiangalia akaunti yangu ya YouTube, watu walioangalia mahubiri ninayoweka, acha hao walio subscribe. Wengine wanaangalia hawa subscribe. Lakini wale walioangalia mahubiri sasa hivi wamefika milioni 49. Milioni 49. Alafu wewe unataka unikasirikie, uniambie mimi sitakuwa na kuangalia. Nina watu milioni 49. Maana yake hata leo nitaongeza wengine. Sasa wewe hasira zako ziweke mfukoni tu. Ziweke mfukoni, toa sadaka, utengeneze kanisa lako. Hata ukinichukia, hili kanisa sio langu, ni la kwenu. Na wengine, huyu baba umri wako umeenda, amebakiza si miaka 20, miaka mingapi, awaachie kanisa. Hata akiwahamasisha mjenge jengo zuri, sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yenu na wazazi na watoto wenu. Ili mkijenga hapo nje mkaweka vitofali hapo, pakapandwa vizuri, watakaokuwa wanaenjoy ni nani? Wangapi wanasema Mgogo tunakuelewa ingawa unatuumiza, hata usiponyosha mkono. Kwa hiyo kanisa lazima liwe na watu watoaji ambao wanamjua Mungu wanayemtumikia, wana invest kwenye hiyo kanisa, wanawekeza hapo kanisani. Unakwenda kanisa, unajua sisi wachungaji, unapataje uhakika kwamba huyu ni Mkristo wangu? Ni namna anavyowekeza hapo kanisani. Ukiona Mkristo amenunua speaker, amenunua mic, amenunua TV, amenunua nini, huyo Mkristo ni wa kuondoka hapo kanisani. Hata wakienda kufungua kanisa upenini mwa nyumba yake, atawaambia mbarikiwe, naenda kusikiliza spika zangu, naenda kuangalia TV yangu. Ame invest kanisani. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie umewekeza nini hapa tangu umeanza kusali? Nionyeshe hata kitu kimoja ulichofanya wewe individual, wewe peke yako ulichokifanya wewe kama wewe. Nionyeshe, nionyeshe speaker, nionyeshe maiki, nionyeshe TV, nionyeshe hiki, nionyeshe maua ya kanisa, nionyeshe ulichokifanya. Yaani kuna watu wamenyoka kanisani kama sigara, hana chochote. Wanaume, unajuaje huyo ni mke wako akufa na kuzikana? Unajuaje? Wakati mwingine mpige mke wako, mpe milioni 2, akuulize za nini, mwambie matumizi mbalimbali. Kumbe unapima kichwa chake. Ukiona milioni 2 yote amemalizia wigi, kope, lipstick, magauni, viatu virefu, viatu flat, migauni masikio ya kobe, sijui jicho la chui, sijui vitu gani, sijui manini. Ameenda amemaliza milioni 2 yote, hajanunua kiti, hajanunua pasi, Hajanunua kanguruwe ka kufuga, hajaanzisha kamradi ka kuku, hajanunua fanya chochote, hajaweka investment, hajabadilisha hicho kitanda kinalia kweche kweche, hajabadilisha vitu gani? Milioni 2 yote fyu, amemalizia nywele, nguo, viatu, makucha, hata viatu vile amenunua hawezi hata kutembelea. Anatembea kama kandama kanajifunza, lakini baada mtu yuko navyo hapo amevinunua, amemaliza milioni 2. Wanaume, huyo mke anakupa taarifa gani? Mwanamke wa hivyo unainua tu mikono yako juu. Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako ninaiweka, maana hiki kiumbe sikielewi. Yaani milioni 2 amemalizia mwilini, hafikiri hata kuleta kathemosi ka chupa, kuongeza kijiko au kasufuria, vyote amemalizia kwenye mwili. Unamwambia zimeisha, anasema zipi? Hivi milioni 2 naye ni ya kumuuliza mtu milioni 2. Hata kuna vitu sijanunua. Hauishi na wife material, unaishi na jini material. Lakini ukiona kamama kamenunua kitanda kipya, kamenunua TV kubwa, sijui kamenunua hiki, kamenunua na tunguo twake na tuviatu, lakini kameongeza vitu mle ndani. Ako kamama nikakuondoka, aondoke TV yake amwachie nani? Kitanda chake alalie nani? Kamama kaa hivyo, kamama kaa hivyo, hata kakikukosea patana nako haraka, kwa sababu hakaendi mahali. Ndio maana kuna tumama mnakosana kana nuna tu, mnapishana tumbo ndani. Unafikiri nikirudi jioni sikakuti, unakuta kaka hapo kama suka sufuria, mama ya mama. Unasema hii kalivyokasirika nilijua katarudi kwao. Karudi kwao. TV zake kamwachie nani? Viti vyake hapo uwanjani hapo kamepanda maembe, kamepanda mama nini, unaoamuka na panda maua kwenye makopo. Maana yake anaweka kwenye makopo ili iwe rahisi akihama atoke nayo. Lakini mama aliyeweka amepanda miti ya machungwa, ya milimau, ya maparachichi, yuko hapo, aondoka mwachie nani maparachichi ya kisasa? Ana investment hapo nyumbani. Ndivyo walivyo Wakristo. Mkristo ambaye amewekeza kanisani, hilo kanisa hawezi kuhama. Akihama ameenda nje ya mkoa kikazi, lakini bado weekend likizo utasikia nimekuja kusalimia, kumbe maana yake nimekuja kuangalia TV zangu. Lakini kuna mtu akihama, amehama na amehama kia hamaka, kwa sababu hakuna kitu ameacha pale kanisa, hakuna kitu kinamuuma. Kuna Wakristo hata kama amekosea akaanguka bahati mbaya mkamtenga, anakaa nyuma kuangalia TV zake. Anasema mkiona nimejirekebisha mnirudishe, ila kuhama hapa sihami. Amen. Haleluya. Umechoka? Bado kufanya nini? Punga mikono namna hiyo. So, ili kanisa likue linahitaji watu wenye sifa ngapi? Tatu. Moja, wanaoishi maisha matakatifu. Mbili, wenye kushuhudia. Ndio maana mstari tuliosoma anasema kanisa liliongezeka kila siku, kwa sababu watu aliyeshuhudia leo anashuhudia na yeye kesho, na aliyeleta huyu. Ndio maana Biblia inasema likaongezeka, mstari wa 47 tuliosoma. Lakini tatu, awe mtu Biblia inasema wakatoa vitu vyao, wakatoa. Siku hizi hatukihamasisha michango, utafute lugha nzuri utasikia hajatuhamasisha. Angetafuta mtaalamu. Mtaalamu kukuhamasisha kukutolea, kumtolea Mungu. Siku moja nitoa mfano huu nimalize ili tuendelee na mambo mengine tukajiandae. Nitoa mfano huu nikasema, wakati mwingine wa Kristo tuna moyo kama wa muwindaji. Unafahamu wawindaji? Wanaume wangapi wamewahi kuwinda? Hakuna watu wenye roho mbaya kama wawindaji. Mimi nakumbuka tulipokuwa tunawinda, wawindaji wana roho mbaya wewe. Wakati tunaenda kuwinda, tulikuwa tunatumia wingi, yani tunaenda kuwinda mimi na mbwa. Tunaenda kuwinda mimi na mbwa. Tukifika kwenye mawindo, kazi anaachiwa mbwa. Mimi nakuwa master of ceremony, nakuwa mhamasishaji, kumhamasisha mbwa, shika, kamata, shika, hey. Mbwa anakimbia, anafukuza mnyama, anajua tukikamata tutakula nana. Yeye mbwa anapita kwenye makorogesheni, makorongo, miiba, mimi nachagua sehemu nzuri, shika, hey. Mbwa anashika mnyama, pa! Akishika kuna kamulio analia, najua tayari. Mwindaji tulikuwa tunaenda hapo, hapigwi yule mnyama aliyekuwa na windo, anapigwa mbwa. Wawindaji, mbwa ndo anapigwa, toka! Mbwa anasema jamaa kakosea au amekusudia, anasema kingine toka. Anasema hey, yuko serious. Mbwa anaachia mnyama, mimi ndio namalizia. Nikimalizia namuokota mnyama. Kiswahili kimebadilika, sio tumetoka, nimetoka. Mbwa hayumo kwenye mahesabu. Nafika nyumbani na mchuna yule mnyama, nabanika, mbwa anakaa mlangoni, ananikumbusha kwamba kumbuka mbio zangu. Jamaa anamwambia toka. Mbwa anarudi nyuma, lakini usawa wa mlango, anatikisa mkia kwamba yani una akili kabisa kabisa. Jamaa, tunachoma nyama inaiva, tunaanza kula. Mbwa yuko hapa. Tunapochukua nyama anashuka na sisi, tukipandisha anapanda na sisi, tukishuka anashuka na sisi, tunapanda. Tunakula nyama steki yote, tunatafuna mifupa laini yote, inabaki ile migumu kwamba hii itatubomoa meno. Hiyo ndio tunakusanya, ndio tunamkumbuka, hey, tulienda na mbwa, ndio tunamuita hapa hapa, njoo njoo njoo. Mbwa ameokoka, hana kisirani, hana makasiriko, anakuja tunamrushia ile mifupa, anaipokea ile mifupa, hata pamoja kwamba ni mifupa, anapokea kwa moyo wa shukrani, anatikisa mkia kwamba asante, hata hii nawashukuru, maana mungetwanga kwenye mawe, nawashukuru hata hii nayo. Anakula, lakini mwangalia anavyokula mbwa, anakula, anapindisha shingo, anageuka, anapunja shingo, anapambana na mfupa. Ni vile hatuwezi kusikia maneno ya wanyama. Huenda mpaka anaongea, huenda anatuombea, anasema Mungu, mbio zangu zote, gharama zote nilizotumia kukamata mnyama, wamekula steki peke yao, wameniachia mifupa. Baba, naomba pamoja na kula nyama wasinenepe, wasinenepe. Uliwahi kumuona mwindaji mnono? Tuwindaji tote tumepauka, tumiguu utafikiri banzi, kasura kamekomaa, ya mbwa. Wamekula peke yao, sitaki. Mwangalie jirani yako, mwambie kuishi na wewe Mungu anipe neema. Yaani watu tumemgeuza Mungu mbwa wetu. Mungu ndio mbwa wetu. Unapotafuta chochote, tunaomba, namshirikisha Bwana. Bwana tende. Baba, kama ta biashara, kama ta madini, kama ta pesa, kama ta elimu, kama ta shika. Mungu anamshikia. Akishashika hizo hela, duka limeongezeka, biashara zimechanganya, madini yamepatikana, ng'ombe zimeongezeka. Anachukua kifimbo, anamwambia Mungu toka. Mungu anasema kumbuka ibada, toka. Kwenye maombi, toka. Kumbuka zaka, toka. Shukurani, toka. Anakula faida zote. Alafu mwisho Jumapili asubuhi ndio anakumbuka yuko Mungu. Anakusanya tumifupa, anakuja na tumifupa kanisani. Haya sasa wakati wa kumtolea Bwana, anachukua kamfupa kake, korokoto korokoto, sitaki zote zimeliwa huko. Na wachungaji wanasema Bwana bariki sadaka yako. Bwana. Watumishi, wakati mwingine msiseme tu Bwana bariki sadaka, sema Bwana bariki mifupa yako. Maana wengine hawakuja na sadaka, wamekuja na mifupa. Mungu amefanya kila kitu kilichotakiwa afanye, lakini anaambulia mifupa. Ili ujue kanisa ni la kiroho. Mambo ni mangapi? Najua yote niliyohubiri mtasema mchungaji ametusema eti kanisa letu nje pachafu. Kanisa letu sisi. Sasa ukiwa na hasira si utoke nje ukaangalie kama utaviona vitofali hapo, kama utaona pako safi. Lazima tubadilishe ili liwe kanisa la baba askofu. Mzee tunamheshimu sana. Wangapi wanamheshimu mzee? Lazima tumtengenezee kanisa lifanane nao. Mungu amewajalia mna baba pande la baba. Pande kabisa, akisimama hapa ni askofu kweli. Amen. Lazima aendane na mazingira yake. Tubadilishe hapo. Wazee mko hapa, wengine ni wataalamu, wengine mko serikalini, wengine mko wapi? Hivi mnajisikiaje mnapoangalia mazingira ya kanisa? Alafu naenda kwenye mahoteli kama pale tunakaa, jamaa peke yake mmoja ametengeneza mazingira, si mtaona wengine mnakuja huko. Sisi tunashindaje kutengeneza vile wengi namna hii? Mtu mmoja akatengeneza mandhari. Nenda kwenye majumba yenu mlivyotengeneza, mmeweka mafensi mazuri, chini mmeweka tutofali, nyumba zenu zinang'aa. Alafu Biblia inasema mnaacha nyumba ya Bwana inakaa katika hali ya ukiwa. Mmejenga jengo zuri sawa, lakini hapo nje tumalize. Ofisi ya mchungaji tubadilishe. Pale mahali mchungaji anapokelea wageni, hiyo sio sehemu ya kupokelea wageni. Pamekaa kama vile kanani ka karantini ka sijui ka kanini ka sekondari, watoto wanapakulia ugali hapo. Hapana, lazima tuone tusofa kama utu tuko pale tunapokea wageni. Ofisini kwa mchungaji kuna tusofa tumemzunguka. Baba anapigwa na kafeni na kanini. Anasema oh, haleluya Bwana, umenipa watu wana akili timamu. Nimekasirika. Naona kijana wangu amechukia mpaka macho yamebadilika. Naona cha kunifanya kwa sababu sikujialika hapa. Na nyie mmeomba Bwana sema nami, Bwana sema nami, ndio anasema na wewe. Usimchagulie Bwana namna ya kusema na wewe. Sometime Tuma sisi vichaa tuongee. Mimi si niliwaambia ni mchungaji ambaye mfuniko wa hekima ulipotea, ili niwahubirie kwenye hekima niwanyoshe. Mwaka kesho tuone mazingira ya nje yakibadilika. Amen. Najua mtaanzisha project ya kujenga. Kama ni ofisi ya mchungaji mjenge kaghorofa. Hii kanisa muongeze huko, ofisi ya mchungaji ziwe juu, vyovyote mtakavyofanya, lakini lazima pafanane na kanisa kuu, paendane na nyumbani kwa baba askofu. Makanisa mengine anayoyasimamia wakija hapa waseme na sisi tutengeneze kama kwa baba. Mengine huyu mzee wangu hawezi kuambia. Sasa itaonekana kama nawasumbua Wakristo, itaonekana kama nawaonea. Na mimi msimwambie, ila mumwambie aendelee kunialika niwanyoshe mpaka maisha ya hapa yabadilike. Tukimaliza hapo nje tutahamia kununua viti. Sema jirani yako kiti. Tutaweka harambee kubwa, tununue viti. Na mimi ni Mkristo wa hapa kuanzia leo. Mkristo wa hapa kuanzia leo. Michango msiniache. Tutakapoanza kuchangia viti, na mimi nitakuwa na viti vyangu. Tuviti tuzuri tunaagiza kutoka China. Tuviti tumeandikwa FPCT Mpanda mjini. Tumekaa safi. Amen. Miaka inayokuja, pastor ameniambia hapo mnajenga restaurant, si ndio? Mna mahali pa kulia chakula. Tunataka hapo miaka inayokuja pawepo sehemu panawekwa machupa ya chai, kahawa, chai ya malimau, chai ya chai, chai nini, sausage, mikate, free of charge. Kama mtu ametoka nyumbani amechelewa, peleka tumbo lako, pata kikombe, njoo kanisani. Ndio. Kuna watu wanasinzia huko kanisani, mnasema pepo. Sio pepo, alilala na njaa. Lakini kama pale nje kwenye lile jengo tutaweka machupa ya chai, chapati. Kuna watu tumewaajiri, tunawalipa. Aliyechelewa chai nyumbani anaenda hapa na kuvuta kikombe na kuja kusali. Mkono na ubiri anasema ameshiba. Kuna watu wanaomba tunafikiri wako kiroho. Kumbe njaa, tumbo halina. Ulimwengu unaenda kwa kasi, hatuwezi kubaki. Lazima tuende na kasi ya maendeleo ya dunia. Wale wazee wenzangu, mliwahi kufikiria kutakuwa na lami kutoka Mpanda mpaka Tabora? Tulikuwa tunatembea hapo siku nzima. Sasa hivi mkeka unateleza. Alafu mkeka unateleza, tunaagiza viti vya mama ntilie. Mimi kazi yangu ni kukukasirisha ukasirike, alafu ufanye maendeleo.